Kumekuwa kuna mengi yanazungumzwa na kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu ambaye amekuwa akitrend sana, simzungumzii sana, lakini pengine nimwite hapa umuone na aonyeshe kile ambacho amekuwa akionyesha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tuweze kujua kutoka kwake uwezo huu aliupata wapi, lakini pia anafanya nini au anafanya kitu gani, ana train vipi ili kuweza kuwa na uwezo kama huu. Karibu sana. Uko vizuri? Mpira wako uko wapi? Ah, uko nao.
Huwa na
Haya bana, njoo nadhani uingie ufanye hicho ambacho unakifanya moja kwa moja. Baada ya hapo good luck bila shaka atahitaji kukufahamu, lakini kwa sasa tukuachie nafasi usimame hapa.
Eneo litakutosha ile. Hilo eneo litakutosha.
Eneo la kutosha au nikupishe kidogo hivi?
inanitosha, inanitosha.
Haya bana, karibu sana.
Sasa hii itasumbua hapa.
Nini Mike? Aha, sasa wakati tunazungumza hapa pengine tuanze kwa kumjuza Mtanzania, pengine kuna mtu ambaye hakufahamu lakini amekuwa kuona tu kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa atuongee kwanza.
Najua una majina mengi watu wanakuita, lakini pengine Mtanzania ambaye anataka kujua sasa hivi unaitwa nani kwenye mitandao ya kijamii, unatumia jina gani na unafanya nini hasa?
Naitwa Peter Said. Kwenye mtandao kama ukiingia Google unaandika BBC Swahili Peter Said. Ukiingia YouTube unaandika Maajabu ya Gairo.
Peter Said, jina ni hilo hilo.
Yaani kwenye Google, yani video ziko tofauti.
Maajabu ya Gairo.
Okay.
Kwenye Google yani hiyo imewekwa kabisa Google. Umeona, kwa hiyo katika Google unaweza kuandika Maajabu ya Gairo. Na katika YouTube unaweza kuandika BBC Swahili unaweza ukipata. Kwa hiyo katika Google inaandikwa BBC Swahili Peter Said.
Peter Said. Haya, Peter, mi binafsi nilikuona kwenye mitandao ya kijamii na nikamwomba mtu anitafutie akakupata. Pengine kwa mtu ambaye hakufahamu, unachokifanya wewe ni nini na uwezo huo uliupata wapi hasa?
Yaani ninachokifanya mimi hapa napiga, yani mimi mtu wa full style. Najua kuchezea mpira. Lakini mimi sikutegemea kama nitapata kipaji kubwa kama hichi katika maisha yangu.
Ulijuaje kwamba una uwezo huo?
Uwezo. Yaani mwaka 2010 na kama na 4 hivi. Unaona? Kipindi hicho yani zamani sana yani. Mimi hapa kwa sina kazi yote, yani zamani kuna napiga nilikuwa naomba tu watu hela. Umeona? Kuna nadanganya danganya tu. Umeona? Naambia bwana babangu nyumbani anaumwa, nisaidieni. Umeona? Mtu ananisaidia pale. Kisha nisaidia, nachukua ile hela naweka mfukoni. Sasa nikakaa nikatafakari. Sasa hii kitu nikaonekana mimi muongo. Nikakaa nikatafakari. Nikasema ipo siku mimi nitakuja kuoa. Au nitaambia mke wangu mimi naenda kazini.
Utakuwa mtu mzima.
Kazi ndio ishakuwa.
Naenda kazini. Nenda afu asema kazini gani? Nikamwambia hiyo kazi ninakwenda hiyo siri yangu mwenyewe. Wewe tulia hapo hadi uje kula. Umeona? Sasa nikasema hii kazi washasanukia, nifanye kazi gani hapa? Nikasema huko hapa kuna msikiti. Nifika pale kwenye msikiti pale kuna ile azana ile. Alafu kuna ikisha azana mimi nikitafika pale pale nitajiangusha chini. Nitajiangusha chini. Kishajiangusha chini watu watakuja. Watasema dogo vipi? Nitaambia alafu hii sauti nitailegeza. Nitaambia njia inauma. Umeona? Nitalegeza sauti.
Kwa hiyo ikakufanya baadaye sasa uanze kutumia mpira kama sehemu ya kuingiza pesa, sio?
Watu
Haya, naona muda unakimbia sana Peter.
Ndo hapo.
Wakati Good Luck anatukumbusha zaidi watazamaji kuhusiana na mchezo wa hapo kesho. Stars watakuwa mzigoni, lakini pia na mchezo wa Jumatano.
Ndio.
Mimi nimsaidie Saidi kumweka sawa hapa atuonyeshe kile ambacho anacho, au sio?
Ili kabisa kabisa, na kama anaweza kuturejeshia lile kundi ambalo Stars yupo, tuweze kuona ni na mchezo wa kesho pia Stars atakuwa anamenyana na Niger, lakini tukumbuke pia wengine ambao wapo katika kundi hilo ni Algeria pamoja na Uganda, na hii ni michuano ya kufuzu kucheza AFCON na kundi ndio kama ambavyo linaonekana hapo, na tayari kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kimekwisha safiri kwa ajili ya mchezo huo. Sasa turejee katika hili tuweze kuona ladha hiyo ambayo umetudokeza hapo Kennedy.
Haya bwana Peter, uwanja ni wako sasa, unaweza ukatuonyesha sasa uwezo wako ambao tulikuwa tunauona. Unajua mimi nitaka nione live kwamba nilihisi ana edit, nikasema hebu ngoja nione live nione kama je ni ukweli ama vipi. Kazi kwako.
Hatari.
Haya baya.
Hatari.
Na kama namuona Gudi. Shughuli hii Gudi huiwezi bwana.
Mimi nilikuwa na mambo yangu lakini kwa sijafikia.
Uko hujafikia hapa.
Aya.
Bwana we.
Ame relax.
Hatari.
Wakati fulani unalala afu kitu.
Sasa hao ndio wale watu ambao wanaamuru mpira ufanye anachotaka. Sio kwamba sio mpira unawafanya wao wafanye ambacho mpira unataka.
Control chumba na sebule. Haya bwana.
Hivyo sasa ndio vile vitu vyangu sasa.
Hapana kaka. Sasa akimaliza hapo kwa sababu upo utatuonyesha. Unajua kuandikia mate bwana wakati fulani haifai. Kwa sababu upo hapa utatuonyesha kama anachokifanya una uwezo kukifanya.
Sawa.
Gudi hapo huwezi kaka. Hapo basi.
Hapo.
Imeisha hiyo. Gudi hiyo shughuli haiwezi.
Hapo ameweka mpira sikioni hapo.
Good luck akiweza inabidi.
Kaka hadi hapo bado unakubali kwamba unaweza? Au umekubali mapigo?
Ngoja kwanza.
Haya.
Hatari. Hatari.
Gudi hujakubali tu.
Naomba ukae. Mimi nimekuomba ukae.
Ngoja tu.
Tuwe watazamaji.
Unajua ninachoogopa ni kwamba nisije nikamfunika alafu
Sasa kwa sababu mpira bado tunao, watazamaji watajua leo uwezo wa Gudi upoje.
Huo mpira kumbuka haujaanguka chini.
Tangu ameanza haujaanguka.
Sasa usivue yote kiongozi.
Haya.
Imane.
Bwana, hongera sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Sasa mkaa hapa, simama hapa. Kuna mtu hapa alitamba sana kwamba anaweza.
Ndio.
Kaka njoo. Watazamaji leo watajua kwamba uwezo wa Gudi uko vipi.
Nataka nionyeshe kwamba
Mimi naomba nifunge macho.
Hizo ni dada mbili.
Mbili. Mbili.
Kuna watu wanafanya hujuma.
Nani amekufanyia hujuma? Nani amekuhujumu?
Steve.
Nani amekuhujumu? Gudi? Nani amekuhujumu?
Wanafanya hujuma pale ambapo wanataka kuonyesha uwezo wako mbele za watu.
Huu hapa mwingine.
Wanakuwa ngoja nijaribu mara ya mwisho.
Kwa sababu ukisema saizi nani anakuhujumu au bado?
Ngoja, ngoja, ngoja. Alafu viatu pia ambavyo nimevaa na venyewe pia.
Chagua jembe.
Haya, bwana, hongera sana.
Shughuli imeisha.
Uko vizuri.
Bwana, hongera sana, uko vizuri Saidi, lakini sasa issue ni kwamba nilikuwa nimejaribu kuangalia Na nimezungumza naye kabla hapa, akaniambia kwamba anatamani sana kufika katika eneo ambalo pengine watu wengi wamefika katika soka, lakini wakati nazungumza naye Saidi bado ana uhitaji sana wa kuweza kufikishwa mbali katika kabumbu.
Ndio.
Hivyo kama upo mahala popote au upo sehemu yoyote na una uwezo au umeona kipaji ambacho Saidi anacho, basi unaweza kumsaidia kwa namna yoyote ile, aidha kumpeleka mahali ambapo pengine unadhani patakuwa ni mahala sahihi kwake yeye kukuza kipaji hichi ambacho anacho, lakini pia kama una namna yoyote ambayo unadhani pengine unaweza kumsaidia au kumfikisha pahala, basi unaweza, yeye hana simu ila unaweza kuwasiliana na mimi ukan DM kupitia Instagram, natumia jina la Kennedy Moses TZ, ukan DM huko, then mimi nitakukutanisha naye uweze kuona namna ya kumsaidia. Bana, hongera sana, una kipaji.
Asante.
Tuko vizuri, tukutane wakati mwingine. Mimi sitaki kujaribu. Au unataka nijaribu kaka?
Jaribu kidogo. Kidogo.
Kwa sababu ukifika huko utanisema wewe mpige na dana mbili, si ndio?
Good luck mbili.
Haya.
Haya.
Au na mimi nijaribu.
Na wewe jaribu.
Basi.
Lakini ile ya hivi ile naweza nikajaribu. Ile ya hivi. Ile naweza nikajaribu.
Hii inaweza ikajaribu kidogo. Sasa sema kwenye kuupiga.
Unajua ukiona unaona kama ni rahisi.
Uniwekee mimi? Sasa si naharibu kidole.
Ah, sasa hiyo hataweza.
Subiri kwanza kaka. Mbona una wivu?
Kumbe inawezekana.
Ah, inawezekana bwana. Hapa mlishapiga gepo.
Kwa hata mimi nikija hapo naweza.
Hapa nishapiga. Sasa hapa hebu ile tu.
Ukiwezeshwa.
Muwezeshe na huyu naye kidogo.
Haya, fanya hivi kidogo. Haya bwana. Hebu mweke na ile tuone. Tuone sasa kama hii shughuli ile ataiweza.
Angalia kidole kisije kikateguka lakini.
Yakinishinda basi.
Kaza kidole. Kaza kidole.
Kaza kidole.
Nimekubali kushinda.
Bwana, shukrani sana kwa kuwa nasi leo kwenye Mbilinge za Michezo sehemu ya pili. Jina langu ni Kenneth Moses, nilikuwa na Saidi. Kama nilivyozungumza hapo awali, ukihitaji kumsaidia au ukihitaji kumfikisha popote katika soka na ndoto kubwa sana za mpira wa miguu, basi unaweza ukan DM kupitia Instagram. Jina ni Kennedy Moses TZ, nitakukutanisha naye. Bungeni kule Dodoma.
Ndio.
Mambo yako tayari, bila shaka mtupeleke huko, au sio?
Mambo yamekwiva.
Naam.
Next time usijaribu kaka. Nitakuua.
Asante sana.